Ipo na lazima ijibu kwamba Nassari hakufata taratibu alipokuwa nje ya nchi kumuuguza mke wake. Nassari aliondoka bila taarifa kwa spika. Nassari alikosea nini? Spika anasema Nassari hajahudhuria vikao vitatu. Kama hiyo ndio hoja yake, sawa. Kwa nini kamvua Nassari ubunge? Anasema kwa mujibu wa kanuni Nassari alitakiwa atoe taarifa, alitakiwa aombe ruhusa, alitakiwa amwambie spika. Je, hoja msingi ipo hapa. Nassari alifanya hivyo? Lazima watu wajue. Nassari aliomba ruhusa? Nassari aliwajibika? Jibu la msingi na la ukweli ni kwamba Nassari alimwandikia barua spika. Nimemsikia spika akiwa anafanya interview moja anasema kama Nassari aliomba ruhusa atuoneshe dispatch, atuoneshe barua ilikuwaje kuwaje. Je, anayo dispatch? Ukitaka kujua huu ni uongo na ni mchezo. Nitapa mfano mmoja. Lissu huko Ubelgiji anatibiwa. Lissu kasema kazuiliwa mshahara wake na spika. Spika anamwambia Lissu, wewe umejuaje? Kwa nini hujaniuliza? Kwa nini hukuniambia? Kwa nini useme kwenye mitandao? Lissu angetumia mbinu gani kama sio hiyo hiyo? Yaani anataka kusema kwamba Lissu kuwa huko Ubelgiji angeandika barua, alafu Lissu angekuja Tanzania, angekuja na dispatch, amwambie spika, naomba hii barua yangu kuhusu mshahara wangu, naomba usaini hapa. Kweli? Yaani mtaka kuniambia dunia ya leo mtu ambaye yuko Marekani, anaumwa Marekani, hatakiwi kufanya communication kwenye nchi yetu kwa email. Na kwa msingi huo spika anasema eti taarifa hana. Huu ni uongo. Hii sio kweli. Huu ni mchezo ambao unafanya ofisi ya spika. Haiwezekani spika akatae kwamba proper tena na kibaya zaidi anasema eti barua ya Nassari haina signature. Hivi ukiwa na edit paper unaje tena kuwa na signature au aje kuwa na muhuri? Asa muhuri haiwezekani. Kwa mfano, ukitaka kuona kwamba ofisi ya spika inalegalega ama ofisi ya spika itutetee haki sisi, nitawapa mfano wa mahusiano kati ya wabunge na ofisi ya spika. Spika ambaye ni mlezi wa wabunge, ndio kiongozi wetu, ndio baba yetu. Mimi nimekaa Ukonga pale jela miezi mitatu, spika hajawahi hata kuuliza mimi ninaendeleaje. Hata kutoka nimetoka, hata kuja kuniita bwana mbunge wangu njoo niambie, au pole ndugu yangu, hajafanya kitu hicho. Sugu amekaa jela naye miezi 4, spika hajawahi kumuita hata mara moja. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo ama mkuu wa taasisi anayeact hivi. Yeye kama kiongozi wetu ni mlezi wetu. Kwa hiyo ofisi ya spika ina mapungufu sana, na kusema eti hata kama labda Nassari andika barua haijajibiwa. Mimi ni mbunge pale, huu mwaka unakwenda wanne. Mimi nimeenda China Guangzhou, nimeandika barua, spika hakuwahi kujibu. Wabunge tunasafiri, ukienda pale ofisi ya spika kuna kifomu tu unajaza cha kuomba ruhusa pale, kimeandikwa cha ruhusa, unajaza kifomu unaondoka zako, wala hajibu. Na hiyo ndio imekuwa tabia ya ofisi yetu. Kwa hiyo kuputi blame kwa Nassari, au akujibiwa, akuambiwa. Tunataka tuangalie kitu kimoja. Nassari kwa nafasi yake aliwajibika. Nafasi ya Nassari ilikuwa ni kuandika, si kulazimisha kujibiwa. Nafasi yake ilikuwa ni kuandika barua. Ameplay part yake vizuri, ameandika barua. Kama vile spika, mimi nina shida. Spika amekaa kimya, spika hajajibu. Lakini leo blame zinakuja kwa Nassari, ila huyu ambaye hakujibu ni kwa nini hakujibu? Ili lengo lao liweze kutimia.
Kwanza wanataka kuprove kwamba wabunge wa Chadema hawako makini, hawako makini, kwamba ubunge kwao si kitu cha maana sana, kwamba Nassari alikuwa Marekani anakula bata, alikuwa na enjoy yeye na familia yake. Wanataka kuprove kitu hicho. Wameseti wale wazee wa Arusha, wale wazee gani si wale wa Arumeru wale wajifanye si wana wazee si kwa Nassari, uhuni tu. Sisi hatukubali. Tunawaambia Tanzania kwamba sisi we are dedicated. We are dedicated. Tupo serious na hii kazi. Tunafanya kazi sio kwa sababu ya sisi kupata maisha mazuri. Kwanza mna maisha mazuri jela kila siku. Nassari huyu kidogo juzi wamuue hapa. Piga kwake mibunduki baya. Na sisi kama wabunge wenzake Nassari tunamwambia kwamba Nassari, tunakuunga mkono, tuna appreciate kazi zako bungeni. Nassari alipokuwa bungeni alizungumza hoja ya mama pale Kilombero pale Mang'ula ambaye alijifungulia polisi, polisi walimkamata akajifungulia nje ya kituo cha polisi. Nassari ni mbunge wa Arumeru lakini alifanya kazi ya Kilombero. Kwa hiyo mimi binafsi nina appreciate uwezo wa Nassari, nina appreciate kazi zake, na mimi kama mbunge mwenzake namwambia kwamba tuko tayari, tutawaambia Tanzania tuko naye pamoja, watu wa Arumeru Mashariki wajue kabisa Nassari kafanyiwa uhuni, Watanzania wajue Nassari kafanyiwa uhuni, na uhuni huu kama unaweza kufanyika kwa Nassari, kesho utakuja kwangu na kwa mtu yeyote yule. Kwa hiyo niombe Tanzania wapate hii picha kwamba ambacho kimefanyika, Nassari kwa nafasi yake amefanya wajibu wake. Ni ofisi ya spika imefanya uhuni wa kujifanya hawajui taarifa ya Nassari. Hivi leo ukienda kwenye record za email za spika, kweli ukute barua yake? Ukute barua yake. Kama anaweza kutuambia kwamba Nassari hajatuma email hii, akituambia hivi, mimi Nassari nitamkataa. Ila kama anajifanya hajui, ni uhuni. Nashukuru sana. Mimi kama kuna swali naruhusu. Kama lipo.